Tumeshawamaliza. Na ninasema hili wakijifanya kushtukia mtego huu wa kijasusi, huko mwingine mlembe ndani unawatafuna. Hiyo si watajii. Lakini kiuhalisia ni kwamba tumeshawazunguka, tumewaweka kati kati. Mwenyekiti
Subiri naongea subiri baadaye kidogo.
na mtu muhimu
Muhimu kiasi uende katika watu wako hawa.
mtu wetu ongea naye, ongea naye, ongea naye.
Twetu.
Tumeshawazunguka, wapo kati kati.
Kivisilia.
Tunachagua tunawapigaje, tunawachagua tunawashambulia kutoka upande upi, tunaangalia tuanze na nani safari hii. Na mwaka huu hatutawaacha salama. Wao walikimbilia kudhamini timu wakiamini itawasaidia, lakini niwaambie tu kwamba tumewaacha wadhamini timu. Iko namna nyingine, iko njia nyingine ambayo sisi tumepitia. Tutakutana mwezi wa 5, mwezi wa 6 hapo kwenye msimamo wa ligi. Tutawamaliza vibaya mno, kwa sababu sumu inatembea ndani ya miili yao. Ni muda tu, muda gani wamalize, lakini tayari wameshainywa na kazi inaendelea kufanyika. Hatutawaacha salama safari hii. Ndugu zanguni wana Simba, huu mwaka tumedhamiria ubaya kweli kweli, na lazima tuutekeleze ubaya, tena kwa ubaya kweli. Na mwaka huu kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba mwaka huu sio mwaka wa kucheka na kima. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tupo kwenye mapambano makubwa. Mambo ya utani, mambo ya nini yaendelee kama kawaida, lakini tunapokaa kufanya kazi zetu, kazi zifanyike hasa hasa, kazi ifanyike kazi ya maana, kwa sababu huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Hakuna kucheka na mtu mpaka tutimize malengo yetu. Wanajivunia wametufunga katika mechi yetu ya dabi, lakini sisi tunajua tumefungwa na nani siku ile. Hatujafungwa na wao, hawana uwezo wa kutufunga hawa. Hata tungecheza siku mbili katika ile mechi, uwezo wa kutufunga hawana. Yupo ambaye alitufunga katika huo mchezo na kesi yake ipo kwenye kamati husika, tunasubiri hukumu tu. Huyo ndiye ambaye ametufunga hivi sisi. Sigune baba.
Ndio dunia.
Isingekuwa tumefungwa na huyo, asingeshtakiwa kwenye kamati yao. Ameshtakiwa kwenye kamati yao kwa sababu ametufunga na tunasubiri hukumu. Huyo ndiye akatufunga sisi, sio wao. Wao hawana uwezo wa kutufunga sisi. Kama kila kitu kingekuwa sawa, tungemfanya kama alivyomfanya Tabora United siku ya jana. Hawana timu ya kutufunga hata kidogo. Ukiangalia aina ya wachezaji wao waliokuwa nao, tuliwaambia, mzee wangu hebu simama kidogo. Wamesajili wachezaji wa umri kama huu mzee.
Mpaka unalala kwenye benchi.
Funga mkono babu. Sasa mchezaji kama huyu sisi anatufungaje? Na mnawaona wanalala kwenye mabenchi, alafu hawajui kusoma mazingira. Mechi zao wanaweka usiku. Usiku wazee wamechoka, wamelala.
Wakiwa wenyeji wakiikaribisha Tabora United, mabingwa watetezi Yanga, mabingwa wa kihistoria Young Africans, wakiwa wanasaka alama tatu dhidi ya Tabora United ambayo sio tu kwamba inasaka ushindi wa kwanza mbele ya Yanga, bali inatafuta walau goli la kwanza dhidi ya Young Africans.
Nini tena? Usiku watu wa wazee hawaoni. Jana Chikola alikuwa anaweka tu, mzee kapumzika golini pale. Tuangalie magoli kwanza
Miguel
Tupate burudani kidogo.
Napenda
Na mimi lambe asali.
Tabora. Hiyo Tabora hiyo. Ngoma imeandikwa Tabora sasa hiyo.
Gamondi, Master Gamondi,
Hiyo ngoma kutoka Tabora hiyo.
wananchi wakimuita hivyo.
Nimekuja nayo mimi.
Kaja nayo bwana hapa.
Anise Makiad
Umetoka kwenye mechi juzi huko? Kwenye mechi huko.
Ukiulizwa inafungwaje, inafungwa namna hii.
Kisugu mbona ananiangalia mimi? Kisugu ananiangalia mimi. Analamba asali huyu ananiangalia mimi.
Eh? Anapenda vitamu eh? Tatokea puani. Wanafungwaje?
Mbona kazi tunayo mwaka huu?
Wanafungwaje? Niwaambie tu kwamba tabu ndio kwanza imeanza. Tabu ndio kwanza ndugu zangu wa Yanga, tabu ndio kwanza imeanza.
Mtazamaji, karibu sana katika burudani na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Uwanja ni Azam Complex Chamazi.
DJ subiri kidogo.
Mchezo ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Khalid Aucho mapema kabisa yuko chini.
Mmefaidi kumbe. Mmelambishwa asali, mmefaidi. Asali tamu baba. Sasa mmelamba tatu. Ndugu zanguni, nisiwachoche sana.
Utanushia.
Vita inazidi kunoga. Na sisi tutaendelea kuwashindilia kwa sababu makosa wameyafanya wao wenyewe kwenda kuokota okota wachezaji. Kuna mchezaji mmoja wameokota, sisi tulimfukuza huyo mchezaji. Tulimuona kiwango chake hakitoshi, hayuko serious na kazi, tukamfukuza. Akaenda Libya. Sasa kama kuna mtu atatuletea mizinguo, kamanda yuko hapa. Tunamlaza hapo, na leo ni Ijumaa, tunamtoa Jumatatu. Nchi tumeikamata. Usiondoke baba. Wapo hapa wanatuvizia. Ukinengeneka tu hapo. Hapo mtuache tumalize maneno yetu. Kuna mchezaji sisi tulimfukuza. Tulimuona hawezi kutusaidia. Baada ya kufanya tathmini yetu ya kitaalamu, tukasema huyu hawezi kutusaidia. Kiwango chake kipo chini sana kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tukamfukuza, akaenda Libya, akakaa miezi 4 na wenyewe akamfukuza, akarudi Tanzania hapa, mambo yakawa magumu, akawa ameshaacha mpira, amejiunga na Bende FM Academia, aende akaimbe na Wakongo wenzie, wao wakaenda wakamuokota. Sasa mchezaji wa namna hiyo aje kushindana na Simba Sports Club, mchezaji ambaye alishaacha na kucheza mpira, nyewe mkaenda kumchukua kwa sababu tu ni wa bei rahisi, uje ushindane na Simba Sports Club ambaye usajili wake ni wa bilioni 7, hapo hujamweka Mpanzu. Mwaka huu ndugu zanguni ni mwaka wa tabu kwa ndugu zetu, na sisi hatutawaacha salama. Niwaambie tu kazi inaendelea. Yaani ligi imesimama, lakini kazi kwa Simba Sports Club bado inaendelea. Na washukuru Mungu kuna break ya FIFA. Laiti kama weekend hii tungecheza mchezo mwingine wa ligi wangeenda kupoteza tena. Washukuru Mungu mno, kuna break ya FIFA, wapate muda wa kujiuliza hapa. Laiti kama tungecheza weekend hii alikuwa anapasuka nyingine tena. Mmechelewa wapi na nyinyi mmekosa uhondo? Lete hiyo Ayo TV yaweka hapo. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tuko pazuri sana. Timu yetu inatia matumaini makubwa. Lakini narudia tena kusisitiza ya kwamba tusibweteke, tusijidanganya kwamba tumeshamaliza kazi. Anakwenda kujipanga, atarudi tena. Akirudi tunampa nyingine za kichwa, lakini lazima tujiandae kweli kweli. Jana Azam Complex hizi za ndani kabisa, Black Sugwe walikuwa wanavizia Wampige meneja uwanja wa Azam Complex. Yeah.
Anakosa gani?
Jana walikuwa wanamvizia meneja wa Azam Complex wampige kwa sababu alivujisha video za Yanga wakiwa wanaroga, na akavujisha video za masindano ambayo walikuwa wanadungana katika vyumba vyao. Kwa hiyo ikawakera, wakawa wanataka kumpiga meneja uwanja. Meneja ikabidi aondoke mapema uwanjani ili kunusuru maisha yake. Sasa basi niwaambie Azam FC, tunafahamu wao wamechagua kuwa wastaarabu, lakini niwaambie wanapaswa kusimama imara. Ule ni uwanja wao, asitokee mtu akaja kuwapangia nini cha kufanya. Wanapaswa kupambana nao, wanapaswa kudhibiti vitendo vyote vya kiovu, kwa sababu wana haki na ule uwanja. Wao ndo wanajua thamani ya ule uwanja, wao ndo wanajua uwekezaji wa ule uwanja. Kwa asitokee mtu ambaye hana kwao akataka kuja kuwafanyia vurugu katika uwanja wao, na wasiogope kufichua uovu wowote unaofanywa katika uwanja wao. Sisi Simba Sports Club tuko nyuma.